Ili kuondoa migogoro ya ardhi isiyokuwa ya lazima, wananchi mkoani Mwanza ambao wamepimiwa ardhi zao wametakiwa kufika katika ofisi za ardhi ili kupatiwa hati miliki mara baada ya kuwa wamemaliza taratibu zote zinazotakiwa. Hayo yamesemwa na Kamishna Msaidizi wa Ardhi Mkoa wa Mwanza Bi Happiness Mtutwa wakati wa kikao kazi kilichowakutanisha watumishi wa sekta ya ardhi kutoka mkoa wa Mwanza na naibu katibu mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Wananchi wengi bado wanafikiri kupata hati ni jambo gumu sana, na mimi naomba niwahakikishie kwamba wale wananchi wote wa mkoa wa Mwanza ambao wamepimiwa ardhi zao wanatakiwa kufika kwenye ofisi zetu za ardhi ili kupata hizo huduma, kwa maana ya kupewa hati. Siku hizi tumeboresha sana huduma zetu na tunatoa hati kwa haraka, na tunatamani wananchi pia watupatie mrejesho maofisini kwetu wanapokuwa wamekutana na ugumu au wanakwama kwa namna yoyote ile, ili tuwe kama mkoa, kama ofisi ya mkoa tunaweza kuingilia kati ili wapate huduma inayotakiwa kwa usahihi na kwa haraka. Kwa upande wa makusanyo kwa mwaka huu wa fedha, mkoa mzima wa Mwanza tunatakiwa tukusanye jumla ya shilingi bilioni 24, na mikakati ya kuzikusanya hizo bilioni 24 ndiyo imeanza. Tumeanza na matangazo, nafikiri mmetuona huko mitaani, tumeshakuja, tumetengeneza mabanda, tumetengeneza mabango yetu ya matangazo kuendelea kuwahamasisha wananchi wetu wajitokeze kulipia kodi ya ardhi mwanzoni mwa mwaka kabla haijaanza kuwa na riba, lakini pia kumilikishwa viwanja vyao ambavyo havina hati.
Aidha, kwa upande wake Mary Kesi ambaye ni afisa ardhi kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza na Priscus Tobias afisa ardhi mteule kutoka halmashauri ya wilaya ya Magu wameishukuru Wizara ya Ardhi kwa kutoa vitendea kazi, ambapo wamesema kuwa vifaa hivyo vitawasaidia katika kuongeza ufanisi wa majukumu yao ya kila siku.
Naitwa Mary Kesi, niko halmashauri ya Jiji Mwanza, nafanya kazi ya afisa ardhi. Tumepata cheti cha pongezi kwa kuandaa hati nyingi. Kati ya sisi tumekuwa wa pili, Ilemela ndo wameongoza, tumefuata sisi halmashauri ya Jiji Mwanza. Tunapenda sana kushukuru kwa hatua hii kwa sababu wanatupa motisha ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii zaidi. Tunaishukuru sana Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa kutambua umuhimu huo wa kutuongezea vifaa ili tuweze kuendelea kufanya utendaji kazi uendelee kuwa juu zaidi na kupunguza malalamiko mengi kwa wananchi. Vitendea kazi hivi ambavyo tumevipata, tunashukuru sana. Tunaahidi kwamba tutaenda kutenda kazi kwa kadri ya uwezo wetu na ubunifu wetu wote ili kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wote walioko ngazi za juu na hata kwenye maeneo ya kata, wote tuweze kuwafikia na kutoa hati miliki kwa wakati.
Kwa majina naitwa Priscus Tobias Mushi, ni afisa ardhi mteule halmashauri ya wilaya ya Magu. Kwa kweli kwa mwaka wa fedha huu wa 2022 2023 halmashauri ya wilaya ya Magu tumefanya mengi sana, lakini moja na kubwa zaidi ambalo ndio kipaumbele kwenye serikali hii ya awamu ya sita ni kukusanya kodi za serikali. Kwa kweli tumefanikiwa kukusanya milioni 736 na zaidi. Kwanza tunashukuru sana serikali, na kwa kweli kwa mara ya mwisho sisi tulipata vifaa mwaka 2013, zaidi ya miaka 10 iliyopita. Leo kwa kweli tunashukuru sana serikali kwa sababu mara nyingi sana hatutimizi majukumu yetu vizuri kwa sababu hatuna vifaa vya kutosha. Na kama tulivyopewa malengo, mwaka jana tulipewa malengo ya kuandaa hati miliki 1800. Mwaka huu wa fedha tumepewa malengo ya kuandaa hati miliki 5000. Kwa kweli vifaa vyetu vilikuwa havitoshi. Kwa maana hiyo sasa kumbe inatupa motisha zaidi na nguvu zaidi ya kufanya kazi zaidi kuhakikisha tunafikia hayo malengo. Kwa kweli sisi mara nyingi kwa vifaa tulivyokuwa navyo tulikuwa hatuwezi kutoka hata nje ya ofisi. Lakini kwa majukumu yetu tulikuwa tunahitajika hata kutoka nje ya ofisi kwenda kwenye mitaa, kwenda kwenye kata, lakini vitendea kazi vilikuwa havitoshi. Kwa hiyo kumbe leo basi kuanzia leo vifaa ambavyo tumevipata vitatupa nguvu zaidi, watumishi tuko wa kutosha, vifaa ni vichache. Kwa hiyo kumbe tutasambaa zaidi na tutafanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.